Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema ambayo ametupa zawadi ya uzima, zawadi ya afya. Tunasherekea na tunaifurahia kwa pamoja. Ni kukaribishe kwa majina yanaitwa Winstone Nyange. Karibu tujifunze neno la Mungu. Tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya fursa uliyotupa na nafasi uliyotupa siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya uzima. Tunakushukuru kwa sababu ya kutufunulia kwa kumjua Yesu Kristo, mwana wa pekee ambaye amefanyika ukombozi, amefanyika nuru kwetu, amefanyika kweli kwetu. Asante kwa sababu ya zawadi ya uokovu uliotujalia kuwa nayo katika Kristo Yesu. Amen. Leo ni siku nyingine tena, natamani tuongee mambo kadhaa machache, na niseme kwamba katika maisha yako unayoishi ya kumjua Mungu, wa kumfuata Mungu, wa kumpenda Yesu Kristo, hebu kuwa kielelezo. Kuwa mtu mwema, kuwa mtu mzuri, saidia wengine, support wengine kumjua Kristo Yesu. Unaweza ukapa watu fedha, unaweza ukapa watu mali, lakini na uhakika havitakuwa ya msaada, havitakuwa vya msaada kama kuwasaidia kumjua Mungu ambaye anaweza kawa faraja yao, anaweza kawa tumaini lao, anaweza kawa tumaini na nguvu katika maisha yao ya kila siku. Katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11, Biblia inasema, mpenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Katika maisha ya kila siku ambayo tunaishi, kuna mambo mengi mema ambayo tunaweza kuyatenda kwa watu na kwa wale waliotuzunguka, kuanzia wazazi wetu, walezi wetu, rafiki zetu, jamaa zetu na ndugu zetu. Lakini pia unaweza ukawa unatenda yaliyo mabaya, ubaya. Ukafanya tu ubaya tu. Ungeweza ukamhurumia mtu fulani, unaona huna haja ya kumhurumia. Ungeweza kumsaidia mtu fulani, hauoni haja ya kumsaidia. Na ndani ya uwezo huo unao, lakini hauoni haja ya kufanya hivyo. Biblia inasema kwamba huyu mtu hakuwahi kumuona Mungu. Anaweza kuwa ni Mkristo mzuri, mhudhuriaji kanisani mzuri, lakini swala la wema kwake halipo, swala la huruma kwake halipo, swala la jambo jema kwake halipo. Biblia inaweka wazi kwamba hakumuona Mungu. Ni maombi yangu siku ya leo na ni shauku ya moyo wangu, umuone Mungu, umjue Mungu, umfuate Mungu, ili uweze kuishi maisha yenye kuigwa ya kutenda mema. Na katika maisha ya kila siku, ukiwa ni mtu ambaye unatenda yale yaliyo mema, utakuwa maisha yenye furaha sana na amani. Na wema unaoongelewa au wema, Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yohana wa pili, tulisoma na tuliona habari kadha kadha za ile kweli ya Yesu Kristo. Tukaona pia katika waraka wa pili wa Yohana kipindi kilichopita, Biblia inasema waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema, mtu akija kwenu naye aleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu. Mafundisho yapi? Ya Yesu Kristo. Biblia inasema katika mafunzo ya Kristo yeye hana tofauti na asiyekuwa naamini. Kwa maana hiyo Biblia inasema au inatuongoza kwamba yale mema tunaweza kuyafanya, yale mazuri tunaweza kuyafanya. Jambo kubwa la msingi mojawapo jema tunaweza kusema tukalifanya ni kuambia watu habari za ufalme wa Mungu, ni kuambia watu habari za neno la Mungu, ni kuambia watu habari ya kumjua Kristo Yesu, ni kuambia watu habari Ya kuishi maisha yenye ushindi, mafanikio katika Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na changamoto mengi sana, tunakutana na vikwazo vingi sana. Hayo yote unayashindaje? Hayo yote unayashinda kwa namna gani? Biblia inasema saa nyingine, Biblia inasema kwamba usiushinde ubaya kwa ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Biblia inasema katika kitabu ambacho tumesoma hapa, waraka wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, huo mstari wa 11, mpenzi, usiige ubaya bali uige wema. Wema wa Mungu unatufundisha kukataa uovu, kukataa yaliyo mabaya. Lakini pia katika maisha yetu ya kila siku tunavyojifunza Kristo Yesu, utu upya unaumbika kwetu. Kadri ambavyo unaendelea kumjua Mungu, kumsoma habari zake, kujifunza habari zake, ile hali ya maisha yako, hali ya mwili wako, hali ya mtu wako wa ndani inabadilika na kwenda katika utukufu hadi utukufu hadi utukufu, kwa kadri ambavyo unaendelea kuisema hiyo ya kweli ya Mungu na kadri unavyoendelea kujifunza habari za kweli za Mungu. Na katika Biblia kuna mifano mingi ambayo tumesikia, tumesoma, tumefuatilia, tumeiona kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote atazidishiwa. Nilisema kwamba mazidishio yasikutoe kwenye kumpata Mungu kwenye maisha yako. Mazidishio yasikuharibie mahusiano yako na Mungu. Mazidishio yasikufanye wewe ukawa mtu mbaya, ukafanya mambo ambayo sio sahihi ya ubaya, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya familia, kwa sababu ya kutaka utajiri. Isikufanye ukawa mtu mbaya, bali inafaa uwe mtu mwema na mwema na mwema na mwema. Kwa hiyo leo natamani Mungu akusaidie katika maisha yako ya kila siku, uishi maisha ambayo kila mtu atavutwa na wema ulionao, ambao huo wema sasa unatokana na Kristo Yesu ndani mwako. Hauwezi kuwa na wema ambao haujaumbiwa na Mungu ndani mwako. Kwa asili ya mwanadamu kama mwanadamu, Biblia inasema kwamba kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, na zimejaa taabu na shida. Sawa. Sasa hizo taabu na hizo shida, unapompata Kristo Yesu anakusaidia kuzishinda hizo taabu na shida. Kuna watu wengi ambao wanatusikiliza au wanafuatilia vipindi hivi au wanasikiliza. Unaweza kuniuliza swali moja rahisi sana, ukaniuliza labda kwa mfano, unapopenda Mungu, unapomwishia Mungu, faida zake ni nini? Cha kwanza, unakuwa na amani ya moyo, cha kwanza kabisa. Cha pili, unakuwa na uhakika wa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa maana hata ikitokea jambo la kudhuru mwili huu, hautapata shida. Unajua tu kwamba baada ya maisha haya, mimi hapa ninasafiri, mimi hapa nitaondoka. Kuna maisha baada ya haya, kuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo huwezi kuwa na wasiwasi wala mashaka ya kuyaendea maisha mengine baada ya maisha haya kuisha. Sasa swali kubwa la msingi la kujiuliza katika maisha yako, maisha haya ambayo unasafiri, maisha haya ambayo unaishi sasa kama msafiri, unayeenda safari yako, umejiandaa kiasi gani kiakili, kimawazo, kimtizamo? Na hii safari unayoiendea au safari ambayo upo, unafanya yale yanayokupasa kufanya unavyokuwa safarini. Watu wengi wanajua kusafiri kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, yamkini natakiwa uwe na vyakula barabarani, natakiwa uwe na nguo za kuvaa unavyoelekea labda baada ya safari kufika unavyofika. Inatakiwa pia ujue unasafiri unaenda wapi, kwa sababu zipi na zipi na zipi na zipi. Sasa sisi kama wanadamu ambao Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake, aliyotuleta juu ya uso wa nchi ili tufanye kazi ya kujenga ufalme wake hapa, anategemea kutoka kwetu sisi tuwe watu wema, tuwe watu wazuri, tuwe watu wenye ukarimu, tuwe watu wa kubarikia wengine, tuwe watu wa kuwasaidia wengine kumjua Mungu, kujiambatanisha na ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kubwa la msingi la kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine yote utazidishiwa. Endapo utajiingiza kwenye biashara ya ufalme wa Mungu, Ukiwa kama mtoto wa Mungu ukahamasisha, ukafanya kwa jitihada zako, ukafanya kwa nguvu zako, ukafanya kwa fedha zako kusambaza habari za ufalme wa Mungu katika maisha ya watu kadha wa kadha wa kadha, Mungu atakuona kama mtoto mwema unayeishi katika uadilifu na katika hali na njia inayokupasa. Kati ya kazi kubwa tulionayo sisi ni kuwafanya watoto wote wa Mungu wafanyike wanafunzi wa kweli ya neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu atubariki tunapoendelea kujifunza, na Mungu aendelee kutunza, akuhifadhi. Katika ujumbe wa siku ya leo, Biblia inasema katika Yohana 3 mstari wa 11, mpenzi, usiige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Ni maombi yangu umuone Mungu ili uweze kutenda yale yaliyo mema. Mungu akubariki sana hadi kipindi kijacho. Kwa majina naitwa Winstone Nyange, mkurugenzi wa Pazia Shop. Mungu akubariki.